Karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo langu jina ni Latifa Anafi, anayekuletea picha hizi ni Maganga. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa GSM Water. Kwa hiyo ambaye hivi sasa unaisikia, unaenda pale dukani kamwambia kupatie maji ya GSM kwa sababu ni maelekezo kutoka kwa boss. Boss amesema kila mtu ni lazima akate kiu kwa kutumia maji ya GSM, lakini pia Jiboost Energy Drink kwa wewe ambaye hivi sasa unahisi mwili una uchovu fulani hivi, basi nenda dukani na upate Jiboost Energy Drink. Lakini pia ninazo habari njema kwa wawekezaji ama wale wote wakali wa kubeti hivi sasa. Mpango mzima ni kubeti na Betika peke yake, yaani kwa buku unaondoka na maokoto ya kutosha. Unabeti mechi zako tatu kwa buku na kuondoka na maokoto ya kutosha. Tunafahamu taarifa ambayo ilitolewa kupitia klabu ya JKT Tanzania mara baada ya kupata ajali basi ambalo lilikuwa limebeba nyota wa timu hiyo ya JKT Tanzania, na taarifa hiyo ikiwa imetajwa nyota ambao walikuwa ndani ya basi hilo na ambao pia walikuwa wamepata madhara ya moja kwa moja kwa maana ya kuumia. Nikusomee barua hiyo namna ambavyo ilikuwa imesoma hapo jana, ikiwa imeandika kwamba basi la timu ya JKT Tanzania FC likiwa na wachezaji, benchi la ufundi na wafanyakazi wengine wa timu ikitokea Dodoma kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji limepata ajali na kusababisha maumivu kwa baadhi ya wachezaji na wafanyakazi wengine waliokuwemo kwenye basi hilo. Basi hilo likiendeshwa na MT nambari F9 92 32 7 CPL Hassan Bakari Darajani limepata ajali Oktoba 27, 2024 saa 1 kamili asubuhi eneo la Mbweni baada ya kuacha njia na kuangukia mtaroni. Baadhi ya wachezaji waliopata maumivu na wako chini ya uangalizi wa madaktari ni Daniel Lianga, John Bocco, Salum Gado na Gamba Matiko. Wengine ni Saidi Hamisi Ndemla, Yakubu Suleiman, Hussein Dilunga, Maka Edward, Hassan Kapalata, Hassan Machezo na Mohamed Bakari. Lakini mwishoni pale kwa malizia tunaombea wachezaji hawa wapate nafuu na kurejea katika afya yao ya kawaida. Hiyo ni taarifa ambayo ilitolewa na timu ama ukurasa rasmi wa timu ya JKT Tanzania kuhusiana na ajali hiyo. Ikumbuke kwamba walikuwa wana mchezo dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao ulitarajiwa kuchezwa pale kwenye uwanja wa KMC Complex pale Mwenge dhidi ya Simba kuanzia majira yale ya saa 10, na kupitia kwa afisa habari wa klabu ya afisa habari wa bodi ya ligi kwa maana ya Karim Boimanda, mapema leo hii aliita waandishi wa habari na kuzungumza kuwa mchezo huo umeahirishwa na utapangiwa siku nyingine hapo baadaye kutokana na nyota mbalimbali wa timu ya JKT Tanzania kupata ajali. Lakini pia nimepata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa klabu ya JKT Tanzania na kuweka bayana namna ambavyo nyota hawa ambao wamepata majeraha kutokana na ajali hiyo wanavyoendelea mpaka hivi sasa, na kusema kwamba wako chini ya uangalizi wa daktari. Baada ya hayo yote, kupitia sasa ukurasa rasmi wa meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba ambayo ndio ilibidi wawe wenyeji wa mchezo dhidi ya JKT Tanzania kwenye uwanja ule wa KMC Complex pale Mwanga siku ya tarehe 29 Jumanne. Ahmed Ally ameandika kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram na kuandika kwamba baada ya kuahirishwa mchezo wetu dhidi ya JKT Tanzania, nguvu yote sasa tunaelekezea Kigoma kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa Novemba 1. Kwa hiyo mara baada ya mchezo dhidi ya JKT Tanzania kuwa haupo tena kutokana na ajali ambayo amepata nyota wa JKT Tanzania, sasa hivi nguvu ya Simba Sports Club ni kuelekea mchezo wa Mashujaa ambao utachezwa Novemba 1 kwenye uwanja ule wa Mashujaa pale Kigoma mji mwisho wa reli pale ambapo mchezo huu utachezwa siku ya Novemba 1. Huu ndio msimamo wa klabu ya Simba mara baada ya ajali hiyo.
Je, mchezo huo utapangwa lini tena? Wewe usikae mbali na Mpenja TV, waambie wenzako kuwa tuendelee kutazama Mpenja TV kwa ajili ya kupata habari nyingi za michezo, kwa sababu Mpenja TV tunazungumza michezo na ndiyo nyumbani kwa michezo. Nikiwa naendelea kukutafutia pia kubwa za leo, nikukumbushe wewe ambaye unahitaji manukato mazuri kupita kwenye maduka yale ya Rhino Perfume ambayo yanapatikana pale Kinondoni Studio, lakini pia Tabata Bima utakutana na maduka makubwa yameandikwa Mr Perfume. Lakini pia kwa wewe ambaye una gari lako alafu huelewi ni wapi unapata vilainishi, usisite kupita pale EGM Car Service kwa ajili ya kupata vilainishi vya aina yote na kulihudumia vizuri gari lako. Anapatikana pale Kawe, karibu kabisa na roundabout ya Maringo pale. Kubwa nyingine ya leo ni kuhusiana na kocha mkuu wa klabu ya Manchester United, namzungumzia Erik Ten Hag, ikiwa imetambaa kwelikweli katika mitandao ya kijamii kuwa amefukuzwa ndani ya klabu hiyo kutokana na mwenendo wa matokeo mabaya ambayo timu ya Manchester United kutoka pale ligi kuu ya England imekuwa ikiupata, na hii ni masaa machache baada ya kupokea pia kipigo cha mabao 2-1 dhidi ya West Ham United. Kwa hiyo Erik ten Hag mpaka hivi sasa tunavyozungumza ni kwamba sio tena kocha mkuu wa klabu ya Manchester United, na anayechukua nafasi hiyo ni Ruud van Nistelrooy ambaye ndiye anaikamata nafasi hiyo kwa muda mpaka pale Manchester United itakapompata kocha mpya. Nikukumbushe katika michezo ambayo amecheza ama msimamo ambao upo katika ligi kuu ya England mpaka hivi sasa, Manchester United inashika nafasi ya 14 ikiwa imekwisha kucheza inakamata nafasi ya 14 kisha kucheza michezo 9 na alama 11 peke yake, huku kinara wa ligi hiyo ikiwa ni Manchester City ambaye ameshakwisha kucheza michezo 9 na alama 23 peke yake. Unaweza kuona kuwa katika michezo 14 ambao Manchester United imecheza ipo katika nafasi ya 14, lakini pia imekwisha kucheza michezo 9 wakiwa hawapo hata kwenye top 10, yani wako mbali kweli kweli. Na katika mchezo ambao amecheza mpaka hivi sasa kuanzia mchezo wa kwanza dhidi ya Crystal Palace walitoa suluhu ya bila kufungana. Mchezo wa pili dhidi ya FC Twente walitoa sare ya bao 1-1. Spurs walipoteza kwa 3-0, draw dhidi ya Porto, lakini pia draw dhidi ya Aston Villa, lakini pia ushindi dhidi ya Brentford, lakini pia draw dhidi ya Fenerbahce. Hii ni michezo tofauti tofauti ambayo mfululizo wamecheza michezo 8 ambayo wamecheza mfululizo. Utaweza kuona hapo wameshinda mchezo mmoja tu na kutoa sare katika michezo mitano peke yake, huku miwili wakiwa wameweza kuipoteza. Hizo ndizo kubwa za leo kutoka katika mitandao. Mwanamichezo langu jina ni Latifa Anafi, anayekuletea picha hizi ni Maganga, na hii ni Mpenja TV. Tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Medal Motors. Kwa hiyo ambaye unahitaji kupata gari hivi sasa, agiza gari kutoka kwenye kampuni ya Medal Motors. Na kuacha pia na GSM Water, kata kiu na GSM Water, kwa sababu bosi amesema kata kiu kwa kutumia GSM Water.